Alihudumiwa na kupata nafuu na kurudi nyumbani. Mwaka 2023 tarehe 25 mwezi wa 12, baada ya kupata taarifa ya kifo cha baba yetu Enyasi Rafael Mungele, marehemu alizidiwa na kupelekwa hospitali ya rufaa Njombe na kugundulika ana shida ya presha ya kushuka. Alihudumiwa na kupewa rufaa kwenda hospitali ya rufaa Mbeya kwa vipimo zaidi. Njiani ndipo umauti ulipomkuta. Mauti ulimkuta akiwa njiani akipelekwa huko alikopewa rufaa. Mwaka 2023 marehemu aliumwa kulazwa hospitali ya rufaa Njombe na kugundulika na tatizo la mapafu na kupelekea kushindwa kupumua. Alihudumiwa na kupata nafuu na kurudi nyumbani. Mwaka 2023 tarehe 25 mwezi wa 12, baada ya kupata taarifa ya kifo cha baba yetu Enyasi Rafael Mungele, marehemu alizidiwa na kupelekwa hospitali ya rufaa Njombe na kugundulika ana shida ya presha ya kushuka. Alihudumiwa na kupewa rufaa kwenda hospitali ya rufaa Mbeya kwa vipimo zaidi. Njiani ndipo umauti ulipomkuta. Mauti ulimkuta akiwa njiani akipelekwa huko alikopewa rufaa.
Kuamkia saa 11 alfajiri nikapigiwa simu na balozi kwamba mama yenu ametuacha. Poleni sana. Lakini baada ya hapo nilitoa taarifa kwa viongozi wa ngazi ya juu akiwemo diwani, na diwani naye akatoa taarifa kwa mbunge, na ndio maana mmeona yuko hapa leo.
Kwa sisi kwa Njombe tuko watu 13,000, kwa moja unaitwa Hongoli, tuko 13 kwa sensa mwaka 2020. Sasa hawa tukiwaacha hivi tunawaacha hewani, kwa wasipokuwa wanajua historia, maana yake hata utamaduni wa kwako utakuwa umeuficha. Kwa hiyo hawa wajukuu na baba zao au mama zao waendelee kuthaminiana. Hili tokeo linalotokea wengine hawatakuja kuliona katika maisha yao. Tunasikia amekufa na mke wake kwa ajali, wameanguka kwenye pikipiki, wameanguka kwenye baskeli, wameanguka kwenye ndege, wameanguka sehemu mbalimbali, lakini hawa wanaumwa, wanazikwa kwa pamoja. Ni hii ni kazi ya Mungu, wala hakuna swali, wala hakuna swali hata moja kwamba sisi tumepata thawabu ya kuona kitu hiki pengine tusije kukiona. Hata wazee wetu wengine hawajawahi kuona watu wanaugua alafu wanakufa kwa pamoja na wanazikwa kwa wakati mmoja. Hii kwetu sisi tunaona kama Mwenyezi Mungu ametuoshea taa kwetu sisi katika ukoo wetu. Huyu mheshimiwa jina lake la mwisho ni Hongoli, lakini hapo katikati ni Mbanga. Huyu mheshimiwa tunayemzika sasa yuko Lupembe, anaitwa Lupembe. Lupembe huyu anaitwa Lupembe Hongoli. Huyu Lupembe Hongoli kitukuu chake ni Joram. Joram nyosha mkono. Huyu ni kitukuu. Hao watu walizaliwa wawili, sio ambao mnatuteta, kumbe sisi ni wamoja. Huyu ni Lupembe, mimi ni Mbanga, lakini jina letu ni Hongoli.
Lakini ndugu zangu, kama kiongozi, nimesoma hapa Wafilipi 1 kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Lakini kufa kama faida sio kwa kila mtu, sio kwa kila mtu, ni kwa wale ambao wameishi kwa kumtegemea Mungu, wameendelea kuwa na matendo mema.
Huyu kijana Inyasi ambaye nifungisha ndoa yao miaka mingi kidogo, na mke wake amefariki siku ya pili ya Christmas, ambayo pia ilikuwa siku ya ufunguzi wa ushirika mpya wa Yerusalemu. Si jambo rahisi sana kutokea kama ilivyotokea, kwamba watu ambao nilifungisha ndoa miaka mingi imepita, kila mtu alielekea na shughuli zao na wao waliendelea na maisha yao, halafu pia wamekuja kufariki kwa wakati mmoja, na mimi nimebahatika kuwazika. Mimi ninasema namshukuru Mungu hata katika hilo. Si rahisi sana kutokea hivyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.